Katika kutekeleza maelekezo ambayo tumepewa vile vile na viongozi wetu na katika uchunguzi ambao tumefanya na tumejithibitishia kwamba ushahidi umetosha, na kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa jirani na amebaini kwamba ushahidi unatosha, watuhumiwa wengine 14. 14 hawa walikuwa wanatumia mfumo mwingine wa wizi. Hawa walikuwa wametengeneza website kabisa, tovuti ambayo ilikuwa imeunganishwa na posi mbalimbali. Kwa hiyo mmiliki wa hiyo tovuti ni mwananchi wa kawaida kabisa, hajasoma shule, lakini alikuwa amewaajiri wataalamu wa TEHAMA wa halmashauri zetu, wakatengeneza hiyo mfumo wakishirikiana na huyo mtengeneza mfumo wa Dar es Salaam, na wakaanza ku manage huo mfumo uko connected na posi mbalimbali ambazo wao wanawatafuta wakatisha ushuru wa halmashauri mbalimbali, wanawapa zile posi. Kila akikata ushuru huko aliko inasoma kwenye mfumo wake. Kwa hiyo anafahamu posi gani imekata shilingi ngapi leo. Huo ni mfumo tofauti kabisa na ule mfumo wa posi wa halmashauri. Na baadaye wanagawana mapato ambayo wameyapata.
Leo tulikuwa kwenye shauri namba 3 la mwaka 2023. Ni shauri la jinai linalowakabili washtakiwa 19 ambao miongoni mwao kuna wanaoshtakiwa kwa ajili ya matumizi ya kupatikana na mashine zisizohusika, lakini pia kuunda genge la kufanya uhalifu, na wengine wameshtakiwa na kosa la kutakatisha fedha. Kimsingi leo tumesikiliza ni mashtaka tu na ilikuwa wanasomewa leo kwa mara ya kwanza, na hakuna ambaye amehukumiwa na wote ni washutumiwa tu, yani wanadhaniwa kufanya kosa hilo. Mpaka sasa hatuwezi kusema lolote zaidi, tuseme tu kwamba shauri hili limeahirishwa mpaka tarehe 11 mwezi wa 9 2023 kwa ajili ya kutajwa. Mambo mengine yatakayojiri katikati hapo hatuwezi kuyasemea leo kwa sababu bado hatujayafikia. Kuna vyombo vya habari vimeandika kwamba hawa watu walioiba, watu walioingilia mfumo wa serikali wamekamatwa. Kimsingi maneno yale si maneno mazuri sana, kwa sababu hawa ni watuhumiwa tu. Hapa mtu anakuwa kwa sheria zetu, mtu anakuwa mkosaji pale tu anapothibitishwa na sheria na si vinginevyo. Kwa hiyo mtu kama una mapenzi yako ya kutaka kuona wale ni wakosaji, subiri siku ya hukumu, utaongea vizuri sana. Sasa sijui wakitoka utasemaje wakati tayari umeshawahukumu kwenye chombo chako cha habari. Kwa hiyo tuwasihi na waandishi wa habari pia muwe na weledi wa kuandika hasa masuala ya kisheria. Kama hujui basi ulizia, tutakuelewesha kwamba unachotakiwa kuripoti na kutaarifu ili jamii ielewe vizuri ni hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunasisitiza weledi wa uandishi pia ukae vizuri na kuilisha jamii chakula kinachokistahili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.